Basi mimi nitakuja kuishi hapa. Nyinyi ni watu wa maana sana. Ya kwanza nataka kumpongeza wakili Shimaka. Sio kawaida. Game ikiisha kila mtu anasalimia mwingine na kusema basi leo bahati imekuangukia, ya kesho itakuwa yangu. Kwa hiyo tumpigie makofi Shimaka. Tunampatia pongezi, hatumpi? Tunapatia yeye. Unajua kitu mimi ningependa kumwambia Shimaka ni kwamba yeye hajashindwa. Ushindi wake umekawia kidogo tu. Uko njiani bado unakuja. Mimi nina imani kwamba kwa tabia yake ile ametuongoza, yeye ni kiongozi wa hapa mbele na siku yake bado inakuja. Ni kweli si kweli? Ataongoza hii Malava siku moja, si ndio? Mimi nakuambia wewe wakili, zidi kutembea namna hiyo. Kama chama tuko na imani na wewe. Kama chama tunakuheshimu. Kama chama pia wakati tunarudi Nairobi tunamwambia rais wetu kwamba tumekuwa nyumbani hapa siku ya leo na wananchi wametuambia kwamba wewe ni kama mti mkubwa, na mti mkubwa kuna ndege wengi wanaishi ndani. Usiwachwe tu hivyo hivyo, upatiwe mbolea ili wananchi wengine pia waweze kufaidika. Si huyu Shimaka anafaa kupangwa? Si ni wakili? Amesoma, ako na akili. Bas, huyu ni mtu lazima apangwe akae mzuri, ndiye achunge watu wake, si ndio? Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Leo nimekuja tu kurudisha shukrani kwenu, kwanza kwa kuparticipate katika ule uchaguzi wa UDA. Nyinyi ndio wanachama wa UDA. Hebu weka ishara yetu nione. Ala. Two term. Hapo ndio muko. Na kwa hii yenye inakuja tarehe 27 mtaweka ndani ya UDA bado? Hebu nione wale wanaweka ndani ya UDA. Shimaka wewe na mafuasi wako, nyinyi ni watu roho safi. Mimi sijawahi kuona watu kama hawa. Na mimi nawahakikishia kitu moja. Unaona huyu muungwana huyu Shimaka? Huyu muungwana ameonesha ungwana ya hali ya juu. Hata kwa wale alikuwa anashindana nao, mimi sina hakika kama ni wote wangefanya ile kitu wamefanya. Na mimi namshukuru sana yeye, namwambia tutembee pamoja katika chama yetu. Unajua rais wetu ni baba, na katika nyumba ya baba si kuna makao mengi. Huyu Shimaka hawezi kukosa mahali pa kukaa. Ya tatu ambaye ningependa kuwajulisha, nyinyi mnakumbuka tangu rais wetu apate kura, vile maneno ilikuwa katika dunia hii, madeni kila mahali, uchumi umezoroteka, kilimo ilikuwa imeharibika. Leo tukikuja hapa juu nilikuwa naona vile mimea yenu sana sana miwa imekuja vizuri juu kabisa. Na mimi nina hakika ni kwa sababu ya mbolea ambayo mnaendelea kupata. Zamani nyinyi mnakumbuka wananchi wengi hata kule kwangu Kericho hawakuwa wanapanda na mbolea kwa sababu bei ya mbolea gunia moja 7,500 wananchi wa kawaida hawangeweza kufikia. Lakini kwa sasa kupitia program ile ya serikali ya affordable fertilizer wananchi wanapanda kwa ile mbolea ya shilingi 2,500. Na ningependa pia kuwakumbusha kwamba hivi majuzi rais amepanga na amesema kama vile wakulima wengine kama wale wa chai wanapata bonus mwisho wa mwaka kwa ile kazi yao wamefanya, mpango inaendelea, hata mkulima wa miwa pia yeye aweze kupata bonus kama mkulima wale wengine wa kahawa na hayo mambo mengine. Aendelee kupanga asipange? Mnataka mambo yenu ipangwe, si ndio? Ama mnataka kusahaulika nyuma? Si upande wa miwa ilikuwa imewachwa nyuma sana. Mlikuwa mnasikia tu kahawa, chai, maziwa, lakini tangu rais wetu akuje, wakulima wa miwa pia mambo yao yamekumbukwa vizuri. Viwanda zetu zile ambazo zilikuwa zimefungwa sasa zimetafutiwa wadhamini, waendeshaji wale ambao watahakikisha mkulima analipwa kwa kila nafasi kama vile inavyotakikana, ili uchumi wa hapa magharibi uweze kukua juu kama mchumi wa pande yoyote ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie kwamba mambo yenu hapa Malava haiwezi kuharibika. Rais anawatambua, anawavulia kofia, anajua kama kuna mahali walisimama na yeye katika uchaguzi wa 2022 hapa Kakamega ni hii sub county yenu ya Malava. Ni kweli si kweli? Si nyinyi mliweka mpaka mjumbe wa Kenya Kwanza? Sasa wakati rafiki anasimama na wewe wakati wa shida, Huwezi kumsahau wakati umefanikiwa. Mnajua miaka miwili ile ya kwanza ilikuwa ni miaka ya tabu, miaka ya kurudisha madeni. Lakini sasa maneno ya kulipa madeni imekwisha. Kwa sasa ni maendeleo inaanza kukimbia. Barabara zenu zile mheshimiwa wenu marehemu Malulu alikuwa anaimba kila siku, na wahakikishia kabla mwaka wa 2027 itakuwa inakimbia na lami kama ya watu wengine katika taifa letu la Kenya. Mnanisikia? Nyinyi mtu asifikiri ati nyinyi ni wajuzi. Hii safari mmetembea na rais, na nitamfikishia ujumbe. Nimemwambia leo tumekuwa nyumbani kwa Shimaka, wananchi wanasema umekawia bana, kuja salimia sisi hapa Malava, na akuje na mazuri yenu yote, si ndio? Si nyinyi ni watu yake? Si mnazidi kusimama na yeye hata hapa mbele vile inafaa. Na mimi nimekubaliana na wale wanasema hapa mbele baada ya Rais William Ruto, mtoto wa Inguo pia akalie hii kiti. Kwani kina mama wa Inguo hamjui kuzaa marais? Si mnazaa marais hata nyinyi? Si wanaume wako hapa? Si mmeambiwa Papa wa Roma tayari amefika namba 3? Ukimaliza namba 3 unaenda namba ngapi? Si unaenda 2. Ukimaliza 2 atakalia ama atakalia? Wangapi wanabarikia yeye safari wanasema Papa kanyaga mbele na asiangalie nyuma, si ndio? Ile kitu tu mimi naomba, sababu mimi naweza toa advice kidogo. Unajua mimi natoka pale kwa jamii ambaye tayari wamelamba hii kitu mara mbili. Naweza waambia siri. Siri ya kwanza ni kushikana. Mnakuwa kitu kimoja, mnazungumza lugha moja, mnasema ule mwanaume amefika mbele, huyo ndio tunaunga mkono. Shida ambayo iko hapa magharibi, kila mtu anataka kusema yeye ni mjuaji. Mtu hata anachaguliwa leo ka MCA, kesho ametangaza ati anataka kuwa rais. Mwingine ameonyeshwa kiti anasema oh, nimekuwa gavana mara ya kwanza, sasa ninajua kuzungumza. Na ukiwasikiza vizuri, hakuna kitu wanaambia wananchi. Ni viongozi tu wa kusema matatizo ile wananchi wako nayo. Hey, Mluya amesahauliwa, hey, sijui Mluya amefanyiwa nini. Kulalamika haiwezi kubadilisha maisha ya mwananchi. Kulalamika haiwezi kusongesha hii magharibi mbele. Kama wewe ni kiongozi umechaguliwa na kazi yako kila siku ni kungojea matanga uende kuambia wananchi ile shida wako nayo, basi toka kwa kiti ukae na wananchi. Viongozi wengine wale wanajua kupanga kazi waende wapange. Usikuwe tu mtu ya kulialia kila mahali, hii haijakuwa, hii haijafanyika. Hiyo sio njia ya kusongesha hapa magharibi. Mimi naamini hapa mko na viongozi wenu ambayo wamepanga maneno vile inafaa, na huyu papa amepima, anazunguka Kenya, tunatembea na yeye kila mahali, anarusha macho yake, anajipanga, na hapa mbele mambo yake itazidi kuwa mzuri vile inavyofaa. Mnanisikia wananchi wa Malava? Sasa mimi nataka tu niwaombe jambo la mwisho ili niweze kuelekea kule kwetu Kericho. Niwaulize, tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya kura. Umeamuka hapa kwako, unaelekea katika kituo cha kupiga kura. Utaweka kura kwa candidate wetu anaitwa Ndakwa. Mnawekea kura vile inafaa. Ndiye akifika Nairobi, yeye haendi kupanga laini kwa kisiagi ambaye imebomoka. Nyinyi mnajua, unajua nyinyi mko na bahati, mnapiga kura wakati serikali inajulikana. Yule Ndakwa ni wa timu yetu. Akifika sisi tunamwambia ala, karibu papa, umefika. Unataka viti ya watu wa Malava? Shika barabara, shika stima, shika maji, jenga mashule, fanya vile inavyofanyika. Sasa ukipigia kura mtu ya upinzani ambaye ile kitu anaweza kuwaletea ni matusi na fitina peke yake, maisha yenu hapo Malava itabadilika? Nyinyi bado ni watu ya kwenda upinzani. Imagine nyinyi watu ya Malava mnafanya mtihani ambaye answer inajulikana. Unajua answer inajulikana, si ndio? Mjumbe peke yake hawezi pahali vitu inapatikana, ambaye kwa mfuko yake ako na ID ya UDA, akifika State House afinye hivi mlango inafunguka. Huyu State House yake ni kwenda maandamano. Sasa nyinyi mtakula maandamano. Kwa hivyo mimi nawaomba tafadhalini, ndugu zangu na dada zangu, wakati siku hiyo itafika, tutembee pamoja vile inafaa. Sitaki kusema zaidi ya hapo, sababu nyinyi wenyewe mmetuambia kwamba hii ya pale juu nyinyi mnajua. William Ruto, si nyinyi watu ya Malava mliona mbele hata kushinda watu wengine Kakamega hii.
Si nyinyi mlipiga kura kwa William Ruto wakati wengine bado walikuwa wanafikiria? Unajua watu walikuwa wanapima, wanaona hey, pande ile kuna mzee Raila ameshikana na Uhuru, ako na kina nani, wakasema huyu hasla hawezi kutoboa. Alitoboa hakutoboa? Sasa kama alipiga watu chenga mpaka akaweka bao wakati wameshikana timu ile, na aka katimu kasahii sasa. Hii timu kweli ni ya kukimbizana na William Ruto? Kuna watu watawezana na yeye hapo? Pale ukiangalia ni watu hawajijui, hakuna kitu wamewahi kufanya, hawajapanga chochote, wanaongozwa na kina yule mkabila. Si mnajua mkabila ule tulifukuza? Mnamjua yule? TUMBO KUBWA SURA MBAYA. Si mnajua yeye? Sasa wale watawaambia kitu kweli? Wanaweza panga nyinyi? Wameshikana, wametengeneza chama ya maconmen, mwenye anaendesha mwizi mkubwa. Naibu wake si mnamjua vizuri? Mnajua naibu yake? Siwezi kusema mambo yake sababu alikuwa rafiki yangu, tulipatia yeye usaidizi, badala ya kuomba kiti ya gavana akajenga nyumba, hiyo ni mzuri. Sasa mimi ningependa tu waambie tu msikuwe na wasiwasi, mambo yenu itakuwa vizuri. Wale wa upinzani ambao wanashindana na William Ruto, nimesikia juzi wakisema ati lazima waungane wawe kitu kimoja. Mimi ningependa kuwarahisishia kazi. Hakuna haja ya kung'ang'ania ati nani atakuwa mbele, kwa sababu kwa upinzani watu wote wanatoshana. So there is no need even to unite, because I hear you keep saying that you want to unite behind a candidate. A candidate for what? This election has been determined long ahead of time because the people of Kenya have seen the transformation that has been undertaken by President William Ruto in every sector of the economy. And when I can tell you, the citizens of this country as day and night, and they will put a vote for the continuation of our country. Mnamanya Kiingereza papa? Ni asanteni sana. Mheshimiwa Faruk ameniambia kwa ile shule yeye amepambana na primary. Mimi ninajua mwalimu mkuu wa secondary amekuja hapa na akaninongonezea. Mimi nitajengea nyinyi kwa heshima ya huyo Shimaka station block katika shule hiyo. Si ni sawa? Kwa hayo yote wa county, Mama Elsie Muhanda, wapi makofi yake? Wewe DJ unalala na unagani? Wekea mama kidogo. Oye, moyo wa Benya. Oye, moyo wa Benya.
Asante. Bakaburasimire.